Ni tetemeko la kawaida tu kwa sababu matetemeko kwa kawaida yanasababishwa na nguvu za asili za mgandamizo ambazo zinajikusanya kwa muda mrefu kwenye kina kirefu kwenye matabaka ya miamba. Kwa hiyo tetemeko la jana lilikuwa limetokana tu na msukumo wa nguvu za asili kwenye matabaka ya miamba chini ya bahari.
Na ni kwa mara ngapi jiji la Dar es Salaam linakumbwa na matetemeko?
Ninavyokumbuka, mwaka 2011 kulikuwa na tetemeko ambalo lilizua taharuki, lakini pia 2010 kulitokea tetemeko Kigoma, lakini lilizua taharuki kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo yapo mengine mengi ambayo yanatokea kwenye bahari, kwenye pwani ya Dar es Salaam, lakini sisi tunaweza kuyaona kwenye vyombo vya kuratibu hayo matetemeko ya ardhi, ingawa yanakuwa na ukubwa ambao binadamu katika hali ya kawaida labda hayuko kwenye utulivu anaweza asiyasikie.
Ni tahadhari gani inapaswa kuchukuliwa mara inapotokea tetemeko?
Tunashauri watu wasiwe na taharuki. Kunapokuwa na tetemeko la ardhi, mtu asije akakimbia kimbia ovyo, kwa sababu takwimu zinaonyesha watu wanao taharuki na kukimbia ovyo ndio wanaopata madhara, kwa sababu tetemeko linasababisha mtikisiko ambao unaweza ukasababisha vitu kuporomoka. Kwa hivyo tunashauri mtu atulie ndani ya nyumba kama yuko ndani ya nyumba au ndani ya jengo, abaki ndani ya jengo. Akiwa nje ya jengo, basi abaki nje ya jengo mpaka mtikisiko utakapomalizika. Tunashauri akiwa ndani ya jengo anaweza akaingia chini ya uvungu wa meza au uvungu wa kitanda kama inawezekana. Unaweza ukafikiri kwa nini chini ya uvungu wa meza wakati tofali likidondoka litavunja hiyo meza? Maana yake ni kwamba meza itakapovunjika na tofali kumfikia yeye, ile kasi inakuwa imepungua. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni madogo. Na akiwa nje ya jengo tunashauri akae mahali ambapo ni wazi, asikae karibu na miti mirefu kwa sababu inaweza kudondoka, nguzo za umeme au waya za umeme au majengo marefu, ili awe katika hali ya usalama. Akiwa anaendesha chombo cha moto tunashauri apaki mahali salama hadi mitetemo ishe, ndipo aendelee na safari yake.
Kumekuwa na taarifa tofauti tofauti kuhusiana na tetemeko lililojitokeza Dar es Salaam. Labda kipimo cha mwisho kinaonyesha lilikuwa ni la ukubwa gani?
Taarifa tulionayo sisi ni ya 5.9. Lakini sasa taarifa za matetemeko watu waelewe kwamba unapokuwa na taarifa kutoka kwenye vituo vya kuratibu matetemeko, unapokuwa na taarifa kutoka kwenye vituo vingi, ndivyo unavyoweza kupata uhakika wa ile ukubwa wa lile tetemeko. Kwa hiyo taarifa yako inakuwa na sahihi zaidi. Kwa hiyo katika taarifa za awali ambazo huwa mara nyingi zinachakatwa kwa ule uharaka ili kuweza kutoa taarifa iweze kusaidia katika hali ya hadhari ya watu. Kwa hiyo unaweza kukuta ni vituo vichache vimetumika. Lakini kadri muda unavyokwenda, taarifa nyingi zinazidi kupokelewa kutoka kwenye vituo vingi na wataalamu watazipitia kuchakata na kutoa taarifa ambayo ni sahihi. Ndio maana mwanzoni unaweza ukakuta ukaambiwa tetemeko lina ukubwa wa 5.7, lakini baadaye ukaja kuambiwa lina 5.6. Ni baada ya kupata takwimu za kutosha.